Teacher mwalimu nipo naye hapa baada ya dakika 90 kutamatika, waziri mkuu wa mashabiki wa Young Africans. Leo kama ulidhania angekuja na kifimbo, hapana. Dhumuni lake na nia yake alikuwa anaijua kwamba amekuja kutafuna miwa na ni mua mmoja tu, Stephane Aziz Ki. E bwana, mambo vipi mwalimu?
Kwanza niwaambia kitu kimoja. Kazi ya mua ni mbili, ni juisi au sukari. Mtibwa tulikuwa tunauliza, je, mnataka aina gani? Kama mnataka juisi, mnataka sukari. Tumepiga pira kubwa sana ambayo tumekusudia. Na leo tumefunga mwaka katika mwaka 2022 tuenda mwaka 2023. Leo ni mechi ya mwisho. Jana kulikuwa kuna bonanza kubwa, lakini leo kuna mechi Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni bingwa leo anaendelea kutakata kama kawaida yake. Yule ndio Aziz Ki ambaye tunasema Aziz Ki kwa akili ya kawaida tu ya kibinadamu. Aziz Ki maana yake hajaumbwa. Aziz Ki ameshushwa kama baraka katika Tanzania. Na nimeshangaa marefa wote wanamwacha Aziz Ki achezewa alafu. Kwa maana yake sisi mashabiki wa mpira tunatakiwa tuchukue bunduki, tuchukue kila aina silaha kama panga, tumlinde Aziz Ki kwa sababu ndo tunu ya taifa nchi hii. Amepiga mpira mkubwa mno, udambu udambu mkubwa mno. Na nilikwambia wakina Chama wale, wakina Chama wae kama kuna fuso, wae kama kuna treni, wakijumlisha wote ndio wampata Aziz Ki. Kapiga goli kubwa mno. Hakuna kipa kulalamika katika nchi hii. Makipa wote katika nchi hii wote wamepata adhabu Aziz Ki. Kuna shuti ambao amepigwa lile, umeona kabisa goals zimepasuka. Hiyo ndio Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Na yule ndio Gift Mauya namba 6. Na sisi tumesema ndio yule smart defender. Amerudi tena mzee baba. Anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kapiga mpira mkubwa mno, kaenda juu, kaenda chini, kaanzisha mashambulizi. Mpira mkubwa mno. Kwa maana yake tumesema mwezi Januari ikianza kodi zote za mwezi Januari, anatakiwa achukue mzee baba Bakari Nondo Mwamnyeto smart defender. Haina haja achukue akalipa toto ada na kadhalika. Kacheza mpira mkubwa mno na yule sasa ndio amerudisha nafasi yake. Maana yake kuna kama yani Kibangala kuna vitu anatakiwa ajifunze kwa kumwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto. Jinsi anavyoenda wani, jinsi anavyoenda. Kapiga mpira mkubwa mno. Kibwana Shomari kiboko wa mabisho. Kacheza mpira umetakata namna hiyo. Hii Yanga ambao umesema haina Shabani Juma. Hii Yanga ambao tumesema leo haina Joselo Malisa mzee baba, meneja wa Dawasco. Hii Yanga mzee baba haina mtoto Fei Toto. Hii Yanga ambao kila aina ya Kibangala yupo, haiko Aucho. Tumepiga mpira mkubwa mno ambao mimi nimesema mpira huu tukipiga tu katika mechi za Mapinduzi, maana yake sisi tuna credibility kubwa sana ya kuchukua ligi kuu, ligi la kombe la shirikisho. Tumecheza mpira ambao wa kimataifa, pira cup. Hizi timu zingine ndio zifahamu na zijue. Unapocheza na Yanga, Yanga inajiandaa na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukija ovyo ovyo maana yake utapasuliwa. Nijua tu hawa Mtibwa watataka kupishana na Yanga, ndio ile goli ambayo imepatikana ndugu yangu.
Kilichokuleta Manungu umekifurahia kwa 100%?
So nimefurahia zaidi ya 800%. Kwa sababu gani? Nimepata burudani, burudani ambayo nimeacha Dar es Salaam, tumekuja hapa. Watu wote wa Manungu wa Morogoro walikosa ili hapa pila biliani, pia chips ya zege. Leo wamelipata hilo pila ambao umeona kwa macho yao. Tumefunga mwaka kwa kibingwa, kwa kiwanaume, kwa kishujaa. Kwa maana yake sijajutia kuja huku kula mwaka mpya, sijajutia maana yake kumaliza huu mwaka, ndio yetu imesema. Kwa wewe nafasi ambayo umeshika nafasi, umeshinda goli 7, umeshika nafasi ya pili, pita huko. Wewe hauna pesa, una pesa za ukuaji, unataka Fei Toto, pita huko. Si umeelewa? Wewe unashika nafasi ya mwisho, pita huko. Wewe unamwiga Yanga kuvaa jezi nyeusi, pita huko. Ndio tumefanya leo mzee baba, pita huko, pita huko.
Katika kuhakikisha kwamba unatoa sapoti kwa kuishabikia, kuichangia kinamna vyovyote vile klabu yako ya Young Africans. Mwaka unatamatika siku ya leo. Tukio gani la muhimu ama lilikunga moyo kidogo ama lilikufanya moyo ufurahi kupita kiasi huwezi kulisahau, ambapo wana Super TV wanakutazama na wangependa kusikia kutoka kwako?
Kwanza, jambo la kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru Super TV. Super TV imefanya jambo kubwa sana sisi mashabiki kulitangaza katika sehemu zote. Mwaka huu mnaisha ni mza station bora zaidi ambavyo umekusanya mashabiki wa Yanga kutoka sehemu mbalimbali. Kwa credit na sifa zote ziende kwa Mungu, lakini Mungu kwa kutumia nyie maana yake imefanya kazi kubwa sana. Kwa mwaka 2022 jambo ambalo sitasahau, kuna unbeaten mechi 49 bila kufungwa. Sitaweza kusahau katika ngao ya jamii. Sitasahau pila biliani, pila chips ya Izege. Maana nimefurahi namna mno. Mwaka 2022 tunamaliza ligi kuu Tanzania bara tunaongoza. Kwa maana yake nimefurahia. Lakini kuna watu ambao wamenifurahisha zaidi mzee baba. Kuna mtu anaitwa Habdi Matelefoni kutoka Manyoni, kapiga mpira mkubwa mwingi mno, katusaidia mashabiki sana. Kuna mtu anaitwa Pochi Nene kutoka Mbezi, kafanya jambo kubwa mno mpaka leo tunaona tunang'aa hapa. Kuna mtu anaitwa Hasu mwenyewe kutoka Marekani, katusaidia sana ndugu yangu mwanangu. Kuna mtu hata DJ Kuda kutoka Marekani ambaye Mohamed Aziz Ki ng'ombe, kapiga jambo kubwa mno kupita maelezo mzee baba. Kuna mtu anaitwa Francis kutoka Kapiga mchango wake mkubwa mno. Usiona ushabiki na Tanzania kwa maana kafanya jambo kubwa mno. Kuna mtu anaitwa Bonaventure Chikawe, dokta bingwa wa watoto na akina mama kutoka Dondo. Kapiga jambo kubwa mno, kacheza kama Pele ndugu yangu. Si umeelewa eh? Kafanya jambo la maana. Kuna mtu anaitwa Pius Buluga kutoka Shinyanga, tajiri wa mpunga na mchele, kafanya jambo kubwa sana. Kwa katika hao watu lazima nishukuru. Mwingine Mr. Alena, siwezi kumsahau. Kani Brandi, Mwalimu Yanga. Nimekuwa mkubwa zaidi mwaka 2022. Na ukiniambia shabiki gani bora mwaka 2022 nakwambia Mwalimu Yanga, kwa sababu ndiye amepiga interview kuliko mashabiki wote na amefuatilia kuliko mashabiki wote. Mwingine nyuma kamera Chidi kapiga mno, kafanya interview kubwa mno, mzee wa Kifaransa Pablo. Mungu mwanangu, Mungu fundi sana mzee baba. Mungu akupe credit na Mungu akupe mbele zaidi. Umepiga fanya jambo kubwa sana. Kwa nyie mmefanya jambo kubwa sana kupeleka sisi angani. Nyie mmefanya watu wote waweze kuonekana. Na nyie mmefanya mashabiki kusogezea hii Yanga yetu. Super TV nisogezea Yanga yetu. Imepiga mpira mwingi sana mno. Kwa maana yake mimi nachoomba kwa Mungu mwaka 2023 mfanye maradufu kuliko kama kipindi hichi bwana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yes, mtazamaji wa Super TV, tulikuwa na mwalimu kuongea masuala mbalimbali kuhusiana na mchezo wa leo, mashindano ya Mapinduzi Cup pamoja na usajili na mambo mbalimbali, lakini amemalizia kwa kutoa shukrani zake za dhati kabisa. Je, wewe unakubaliana na mwalimu Yanga kama yeye ndiye shabiki bora wa mwaka huu? Basi sisi tutaposti pale Instagram page, tutahesabu kura tujue, je, ni nani shabiki yako bora wa Young Africans msimu huu wa 2022 ambapo mwaka unakamatika siku ya leo. Hii ni Super TV, shukrani sana.